Sawa.
Pole bila stress.
Iko sawa man.
Ama uko na mtoto unapeleka shule.
Ai bana, mimi wangu nilipeleka mmoja alimaliza form 4, mwingine ako form 3. Bana, yani school fees nimejaribu kwenda kutafuta bursary kwa wanasiasa bana. Wanasiasa nao wananidanganya danganya, walisema tuende tuchukue, mimi sijui wananirukanga.
Sasa hivi bila connection huwezi saidika. Maybe utafutane tu yule mtu atakusaidia, ndio utapatane na bursary. Yule sasa watakuzungusha tu hivi.
Yeah.
Wanakupeleka tu hivi na mambo inaisha.
Na wewe ulishafika.
Eh, Roja hapa.
Kamili.
Karibu karibu bwana, nianguke bwana.
Bana, unataka kutushtua LUNALO.
Lunalo, shida wapi?
Nimeona mko tu kwa radio muziki muziki mdogo mdogo.
Bana, rumba pole pole tu.
So kwa redio hapa rumba pole pole kutoa stress.
Shukisha volume tupige story. Shukisha volume tupige story. Unashukishanga hapa?
Eh.
Tulia, nimeshukisha iko sawa. Mimi najua hii kitu.
Hapa iko sawa.
Bana nimekaa hapa ni watu niamue sasa wapige story.
Automatic. Eh.
Unaona maisha sasa hii. Eh, bana imenikalia ngumu bana. Mtoto kuanzia mwezi wa 11 amekuwa nyumbani, wa 12 amekuwa nyumbani, wako pia amekuwa nyumbani.
Naonga amerudi.
Wameenda kwa maandi. Disemba tarehe 25 mmepika machapati, tarehe 1 ndio machapati na michele hizo chafu chafu, mamitura wamekula. Sasa imefika Januari, si ndio? Mimi nikachukua kashamba kangu babu yangu akaniuzia, si ndio?
Eh.
Nikauza ya miti yangu nilipanda mwenyewe Cyprus.
Yote.
Nikauza, si ndio?
Eh.
Nikaamua nipeleke wapi mtoto shuleni, si ndio?
Eh.
Sasa mtoto amekaa hiyo wakati yote hizo miezi 2 nyumbani, acha kwako mgonjwa. Amefika shuleni, anasema na anakuja nini, anaona anakuja pale. Namuuliza baba, baba nini? Hadi baba mimi ni mgonjwa.
Na umelipa pesa?
Si pesa nimelipa.
Pesa ngapi?
14,000.
Eh.
14,000. Hey.
Eh.
Sasa chukua mtoto mrudishe shule.
14.
Mrudishe shule.
Nimemuuliza, amesema tumbo inamuuma, mara mgongo, mara malaria, sasa sielewi.
Sasa alikulanga chapati akifurahia.
Ni amekuwa chapati
Alifurahi.
Kwani sasa hii ugonjwa imeanzia wapi?
nyumbani. Sasa ndio nimeamua, si unajua watu wa nini?
Oh.
Kwa UPI hao.
Hao watu wa UPI hao.
Eh.
Sio ndio unaona promote watoto shuleni mambo ya madawa.
Eh. Eh.
Ndio hata nimekuwa natafuta namba yao, niwatungie waya. Alafu sasa waanze kuleta dawa shuleni hizi mapiriton, maakishoni, hizi.
Sasa mapiriton watalala.
Watalala.
Watalala bwana.
Watalaje shule?
Hizi mapiriton, maakishoni, kuna dawa zingine zimekujanga inaitwa tumbo seed, si ndio?
Eh.
Tumbo seed.
Tumbo si.
Yaani wakikuwa ugonjwa kidogo kidogo wanapewa na meza ili wakati shuleni.
Eh.
Ndio mimi pia nipate kwa mtoto akuweka anatisi pia aweke mtungi kama huyo wepiga hizi na wakimbilie.
Sasa ufanye hivyo, ungekuwa umetafuta namba sasa hivi mwapigie.
Wapigie simu.
Ndio nimekuwa naenda kutafuta nani anipe namba, yeye ndiye anakuwa na hiyo namba. Huyo principal wa nini wa Nukuru peke yake.
Sasa fanya hivyo watoto warudi shule, wakae wasome.
Wewe peleka mtoto shule.
Nitampeleka. Na wewe wako bana, unaona hiyo juzi unabeba sanduku unapeleka shuleni, umefika aje?
Bana, nimepeleka tena wamenirudisha na pesa hakuna.
Yako amerudisha.
Eh, pesa sina.
Eh.
Naenda tafuta bursary wananikataza.
Sasa ni kubaya kila mahali.
Ati nini hakuna?
Kubaya.
Pesa hakuna. Bursary wananinyima kila kitu, sasa mimi nimeamua acha akae tu nyumbani.
Wacha niwasaidie ndugu yangu, si ndio? Ukitaka maisha ya sai, funza mtoto. Na ukitaka maisha ya baadaye, upanda miti. Hiyo ni maombi yako tu. Hakuna mtu mwingine atakuja kuambia.
Itabidi tujaribu.
Umwaka lazima nipate. Umwaka lazima nipate. Umwaka lazima nipate. Umwaka.